Mimi sasa hivi sifanyi kazi kiufupi na Tchimix tena.
Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Deoloka Lubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha kwanza nikuambie kitu kimoja. Endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu ya Umbea na usisahau kulike video zetu, hata kushare video zetu, itakuwa inapendeza sana. Shukran kwa wa subscribe zetu ambao wanakuwa kabisa wanajitokeza kwa wingi sana. Kama unavyojua Mumbea mwenzangu, kwa siku ya leo nipo zangu hapa katika pita pita. Unajua leo tena weekend nimekutana naye mnyama akila bata maeneo haya, lakini pia nikamuuliza bana, nataka tupige story mbili tatu. Unajua tena mimi simu siachagi sana, nikawa nampigia cameraman wangu ambaye ni Delkis Delphin, yuko kule kwenye kamera. Nikawa bana, nifuate sehemu fulani, yuko hapa. Tunahojiana na msanii ambaye huenda ulifikiria ameshakuwa Mtanzania, wakati yeye huwa anajisifu kwamba mimi ni Mkongomani halisi, ambaye ni AmidoAmadarp, ambaye niko naye hapa sasa hivi tukiwa tunaongea naye mawili matatu. Amido, niambie mambo vipi bana?
Unyama sana bro.
Bana, long time hatupigi story bana, toka kitambo.
Ni kweli mwaka mzima na miezi kadhaa, ni kweli nadhani hivyo.
Bana, kwa mara nyingine tena tumekubahatisha kupata ndani ya Umbea Kwetu Tv, kitu ambacho tulikuwa tunakitamani sana, na pia nilivyokuona hapa nikasema da, wacha nipige story moja na wewe bana.
Yeah.
Hebu niambie bana za ngoma yako kwanza, Mwasi, ambayo imefanya vizuri kwenye industry ya muziki, hata hivyo Yataniua pamoja na Nay.
Yeah.
Story ilikuwa vipi kwa dakika chache tu?
Nikisema kwa dakika chache siwezi nikawa na mengi ya kuongea ama ya kuzungumza. Naweza nikasema kiufupi ni usanii tu ndio umenifanya niweze kufanya collaboration na wasanii tofauti ya wale wakubwa wakubwa. Mimi nawaita kama legend wangu. Kanumba na Nay wa Mitego, yes, ni usanii tu.
Ilikuwa vipi story hiyo wakati unakutana na Nay? Sababu kwanza nikiangalia picha ambazo ulikuwa naziweka kwenye status zako, ulifurahi sana, ulionyesha kwamba mara ngapi unakutana na legenda sijui nini.
Yeah.
Ilikuwa nakupatia story gani wakati unakutana naye hivi?
Yeah, kibinafsi mimi naweza nikasema, unajua siku zote ukikutana na msanii mkubwa unatakiwa ufurahi na ikupe kitu fulani na uweze kuamini kwamba hamna kisichowezekana. Kila kitu kinawezekana na kuna uwezekano wa kufanikiwa na kuweza. Yeah, kibinafsi ilikuwa ni furaha na mimi nasema tu basi ni ndo hivyo, ilikuwa ni njia yangu.
Bana, baada ya Yataniua, watu wamepokea ngoma hiyo vizuri, umeonekana kufanya vizuri katika ngoma hiyo, watu walikupatia big up sana na ulifanya vizuri kabisa.
Yeah. Ndio.
Featuring ambayo imeleta matunda mengi sana na kukupatia jina zaidi tena. Baada ya hapo tukategemea kitu ambacho umekiachia wewe mwenyewe ikiwa ni Jorolina.
Yeah.
Bana, vile umeua, audio pia imeua, lakini katika story zako na katika social media mbalimbali tumesikia na tukaona vile ulivyokuwa, watu kweli wakaamini.
Yeah. Yeah.
Dar es Salaam to Afrika Kusini.
Yeah. Yeah.
Bana, uwezo huu umetoka vipi bana?
Kiukweli sina mengi ya kuongea kuhusu sijui sehemu ambazo niliweza kushuti video aiza da pia Johannesburg, niongee hivyo kwa Kifaransa.
Yes. Yes.
Ni kawaida, hamna kisichowezekana. Ni mpango wa director anaye direct video kwamba anataka tuende tuchukue hii scene sehemu fulani na hii tuichukulie hapa. Ni kawaida, siwezi nikasema kwamba ni swala la uongozi aiza nini. Sio swala la uongozi, ni vitu ambavyo vinawezekana kama una budget ambayo mmeongea.
Yes.
Yeah.
Bana, big up sana kwanza kwa hiyo kazi. Bana, shukrani sana kwa sababu umeonyesha kitu kikubwa sana katika kazi hiyo. Bana, upewe hongera sana.
Yeah, asante.
Na nikumbushe pia watazamaji ama wambea, AmadarpAmido katika muziki wa nyumbani ameiandika story kwa kufikisha viewers nyingi sana kwa siku ndogo kwa muziki wa hapa nyumbani, kitu ambacho hakijawahi kufanyika.
Asante sana bro.
Bana, big up kwa hilo.
Asante sana my bro.
Maana Innoss'B alikuwa msanii wa kwanza kujitapia viewers nyingi. Niseme pia kwenye jimbo la Tanganyika wewe umeonekana kuwa wa kwanza kuwakilisha viewers nyingi sana katika kwa siku ndogo sana, ukawa unapiga viewers nyingi sana.
Yeah.
Bana, big up kwa hilo.
Yeah, ni kweli. Asante bro.
Katika pita pita zangu kuna kuwa hichi ambacho kinakuwa kidogo hakieleweki.
Ndio.
Unaonekana sana kutokuwa na ukaribu sana na timu yako ya management.
Yeah.
Management upo nayo sawa, lakini bosi hatuoni zile picha ambazo ulikuwa ukiziposti sana, hatuoni jinsi gani ulikuwa na yani kumweka weka, kumremba remba, kumpamba pamba. Siku hizi ni kama vile kunaonekana utengano. Ni nini haswa hapa?
Hamna kikubwa kuhusu swala hilo. Mimi kitu ambacho naweza nikaongea, Bosi sio msanii. Msanii ni mimi. Alafu kwa nini mnataka mwe mnamuona bosi wangu? Kwani bosi ndo anaimba? Bosi haimbi. Mimi ndo ninafanya mziki, mimi ndo namposti, na ni uamuzi tu kuamua kwamba natakiwa nifanye hichi na hichi na hichi na hichi basi. Na sijui kama unataka niongee nini tena hapo. Simposti kwa sababu sitaki kumposti. Yeah.
Yapo, unajua nimechukua simu yangu hii sababu mimi ni mbea bana.
Yeah.
Mimi huwa nikiona jambo hivi sikalii kimya bana.
Yeah.
Nalichukua afu mara moja nalifanyia kazi.
Ndio.
Naanza kwanza na hili hapa. Yap. Ulianza na maneno mengi, baada ya hapo nikawa nimechukua hii.
Yeah.
Bosi wako aliposti hivi, kina mwanzo sharti kiwe na mwisho.
Yeah. Yeah.
Monument vivant, sijui alitaka kumaanisha nini hapa, com.
Monument vivant.
Monument vivant.
Yeah.
Yep. Baada ya hapo nikawa natembelea huku, ukawa nachukua screenshot ile. Afu baada ya hapo ukawa naandika huko, na uongozi wangu mpya, na uongozi wangu mpya. Ombea Mungu tufike mbali zaidi. Mungu aibariki hatua zetu ambazo nitakazopiga ya kesho yana mengi. Asanteni. Hii imelenga nini wakati mkijibizana hivyo kwenye mitandao ya kijamii?
Hamna, kiufupi mimi nilitaka nieleweshe wa Mbeya na watu wote ambao wananisikia sasa hivi. Kwanza mimi ndo msanii na shabiki siku zote anakuaga yuko kwa ajili ya msanii na sio kwa ajili ya uongozi wa msanii.
Yes.
Kibinafsi ni jambo la kawaida na sioni hata manufaa ya kuendelea kuongelea kuhusu uongozi wangu na wakati nina meneja na nina management bado. Ila kiufupi ukinisikia nikisema jambo lolote, yani ndo ilivyo. Sifanyi kazi na yule ambaye mnayemfikiria tena. Amestopisha kufanya kazi na mimi, na amestopisha kufanya kazi ya mziki, na mimi naendelea kufanya kazi na watu wengine. Yani mmoja akatoka, mwingine kaongezeka. Hivyo.
Lakini story hiyo uoni kwa jamii, watu wako wa karibu, mashabiki zako,
Yeah. Yeah.
unafikiria wao watachukulia vipi message hiyo wakipokea, na wakati unaona hatua ambazo mlikuwa mshakuwa na bosi wako zilikuwa nzuri, ndoto nyingi zilikuwa zinaonekana, uoni kidogo hapo kutakuwa kidogo tofauti kwa mashabiki zako, haswa watu ambao wa karibu?
Yeah. So unajua nini? Wanasemaga siku zote mtu ambaye akijiita kwamba ni wa karibu, kwamba mna ukaribu na yeye, yeye anatakiwa akuelewe na anatakiwa akujaze moyo na akupe bidii kwamba kama mliweza kufika sehemu fulani na mtu huyu, basi ambaye mmepatana naye pia mtafika sehemu na waombea tu. Mtu akisema kwamba yeye yuko karibu na mimi, basi atakubali maamuzi yangu. Yaani mimi sasa hivi sifanyi kazi kiufupi na Tchimix tena. Ulisikia Tchimix, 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 mimi ndo nilimtangaza. Mkamjua kwamba nafanya naye kazi na ni kweli sifanyi naye tena kazi. Na sidhani kama ataongea aongee yeye, ila sidhani kama anaweza akaongea tena. Mimi ndo naweza nikasema hivi na ndo kweli. Yeah.
Nini utakikumbuka kwa Tchimix Tchimanga ambaye alikuwa bosi wako, na nini ungetamani yule ambaye mtashirikiana naye kwa sasa akifanye kama ulivyokuwa anakiona kwa Tchimix?
Yeah. Ukisema kwamba nini nitakikumbuka ni kama tumeachana kabisa kihivyo, hatuonani tena. Ila kiukweli yeye ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, ni best. Urafiki bado utabaki. Sioni kitu ambacho nitakikumbuka wakati mimi na yeye ni marafiki. Ila sijui kwenye kazi,
Ya tunaongelea kazi.
na nikisema kwenye kazi, so yeye sio mwongeaji, mimi pia sio mwongeaji. Basi ni kitu tu ambacho nimejifunza kwake na mimi nitaenda na huo mwenendo.
Mwenendo.
Basi
Sasa nini utatamani yule bosi ambaye atakuja mpya, ambaye yupo sasa hivi, licha hatujamjua, huenda tutamjua huko.
ambaye yuko yeah. Sasa hivi mnatakiwa kumjua msanii peke yake, sio mtu ambaye anafanya naye kazi. Kazi ya msanii inatakiwa impromote msanii mwenyewe, sio kupromote watu ambao wanafanya nao kazi.
Ila management unabaki na Jean-Luc vile vile.
Haina manufaa yoyote. Management imebaki na Jean-Luc. Na sio lazima tena mjue hata iweje, hamwezi mkasikia tena mtaja boss ambaye ananisupport mimi.
Bosi ndo amebadilika. Hatuwezi tukamjua tena.
Yeah.
Isiwe skendo, sababu watu tunazoea kusema hivi, kumbe nyuma huku ndo anakula kona hivi.
Kukula kona kivipi?
Yaani ni kama vile mnatutangazia hivi, alafu huku yeye bado ndo anamiliki.
Yeah.
Isiwe hivyo watu wakafikiria.
Sijui unajua nini ukisikia Zamo Music ni Zamo Boy. Jina langu ni nani? AmidoAmadarp Zamo Boy. Zamo Music ni ya kwangu mimi. Na popote pale ambapo mimi nitakapoenda Nikibadilisha uongozi hata mara 10 nitakuwa nabaki na jina langu mimi siku zote, na mara nyingi itakuwa ni hivyo. So skendo, kwa nini nifanye skendo? Sijui kama vimeshawahi fanyika tena hapa.
Ndo tunatanguliza, huenda inaweza katokea hivyo ikawa tu ni taarifa imefika kumbe.
So lazima mimi kiupande wangu sio mtu sana wa kufanya skendo, na mara nyingi nakuwa serious, ndio maana hata nikifanya kazi yangu sikuwagi sana mtu ambaye nakuwaga naropoka sana.
Poa sana.
Yeah.
Bana, tuchukulie pia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kuna moja ya interview ambayo ulifanya na TV tena, Umbea Kwetu TV.
Yeah.
Katika interview hiyo watu wameataki sana maneno yako kwamba uwezi ukaimba studios hapa nyumbani, uwezi ukafanya video na producer wa hapa, uwezi ukafanya audio na maproducer wa hapa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Watu wamenukuu hilo baada ya kukuona katika moja ya All Stars ya Umoja Tanganyika, ukionekana ukiwa ndani ya studio ya hapa nyumbani.
Yeah.
Hata hivyo producer aliye shoot video hiyo ni hapa nyumbani. Watu wameongea mengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, ni kweli. Ndio, ni kweli.
Taarifa hizo zilivyokufikia, najua pia na wewe ni mtu wa udakudaku kwenye mitandao ya kijamii. Ulivyoona maneno yale watu wakikuataki sana, umechukuaje mazingira hayo?
Yeah. Kibinafsi nikiweka utu tofauti na mziki, kiukweli na moyo unaumia. Kwa maana na hasira pia, nashukuaga na hasira nikiona mtu ambaye hastahili kukuandikia caption mbaya kwenye mtandao, ila ndo naona anakifanya hicho kitu, kweli moyo unaumaga.
Yep.
Ila sina maamuzi yote, kwa maana mimi nimeshakuwa kama mti mwenye matunda, natakiwa nivumilie. Na sio mara kwanza, muda tu ambao niliweza kufanya interview kwa mara ya kwanza, kuna wasanii ambao waliongeaga mengi, hadi kuna wale ambao walitaka kujua mimi naishije, hadi familia ianza kufuatiliwa familia yangu wanaishije, walikula nini. Alafu wanakuja wanaongea kwenye magroup mambo ya kisenge hivyo, nilikuwa naielewa. Ni kweli nimeongea kwamba siwezi nikarekodi na kufanya kazi na producer wa hapa nyumbani. Sikuongea kwa ubaya, niliongea kwa sababu ilikuwa ni pointi la muhimu. Nimeongea kwamba siwezi nikafanya video na director hapa, sijaongea kwa kukataa kwamba siwezi kweli nikafanya. Unajua siku zote unaweza kuongea neno kwa ufupi, mtu sasa kakaa yeye anaigeuza kwa namna yake, anataka aelewe yeye anavyotaka yeye. Chanzo ya mimi kusema kwamba si rekodi hapa tena kwa sasa ni kuangalia kiwango ambacho mimi nimeshafikia. Chanzo cha kusema kwamba sifanyi video tena hapa ni kuangalia kiwango ambacho nimeshafikia. Mzee, quality ya video hapa nyumbani unaielewa mwenyewe, sio kama quality. Nadhani ukisikia mtu anakuona nimeingia hapa amesema nimekuona umeshaanza kufanya machupa makali, mavitu vikali vikali. Kwa nini hawaambii wengine hapa nyumbani? Ni kwa sababu natoka, napiga hatua, unaenda unafanya kitu kikubwa. Nafanya audio ambayo ni tofauti mzee. Mixing na mastering ya hapa kwetu bado ipo chini. Huwezi ukalinganisha Kalemie na Dar. Sio kwamba nimedharau sana nyumbani, ila niliongea ndo ukweli.
Yes.
Ni kweli siwezi nikafanya kitu cha hapa kwa sababu bado hakijafikia kwenye kiwango ambacho mimi nimesogea kidogo. Nimeelewa ni kweli watu wengi hawatakagi kujua ukweli. Na siku zote ukisema ukweli utachukiwa. Ndugu zangu, nilichokiongea ndo hicho. Kwa maana hadi sasa hivi hamjanisikia na rekodi ngoma hapa. Na nikirekodi mjue mixing na mastering itafanywa ni nje. Hadi sasa hivi hamjaniona nafanya video hapa. Nimekuwa kwenye Umoja Tanganyika, mtu ambaye aliweza yani nisemeje, kutoa hilo wazo ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Kulikuwa hakuna kitu ama umuhimu wa mimi nikatae. Ni wazo nzuri ndio. Afu aliita wasanii wengine. Ningekataa mimi, yeye ana msanii tayari. Wangesemaje? Yeye msanii wake ndo anamtia sehemu gani? Yaani mkubwa zaidi kutuzidi sisi. Unajua watu wana akili zao. Nikaona kwamba ni bora mimi pia niwepo, ila kiukweli sikutakiwa kuwemo. Nilikuwepo na nilikuwemo kwenye video ni kwa sababu mtu ambaye mimi nafanya naye kazi ndo aliweza kudirect na kusimamia yale mambo, na kamera ambayo aliweza kushuti ni kamera ya mtu ambaye mimi naamini, Delkis Delphin.
Yes.
Ndio maana mimi niliweza kuwemo ndani. Yaani kulikuwa kuna kitu mzee. Yeah.
Lakini bana, watu kabisa walivyokuwa na studio, watu waliongea mengi sana.
Yeah.
Isitoshi walivyokuwa hata kwenye video umeonekana watu wakawa wanaongea mengi sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Okay, tukiachana na story hiyo, umuhimu wa All Stars Umoja ambao mnasema uliwahi kwamba ubosi wako wa zamani ndio alikuwa kama vile chanzo wa kufanya All Stars hiyo ya Umoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umuhimu wewe ndio unaweza kutuambia kidogo.
Yeah.
Umebahatika kuwa ndani ya All Stars ile.
Yeah.
Umuhimu wa All Stars ile ilikuwa ni nini haswa?
Mimi kiufupi ukisikia vizuri wameandika umoja.
Yes.
Umoja ilitakiwa tu niwemo kwanza, ni umoja ina Inamaanisha inatakiwa tuwe pamoja sote, mimi na wewe, yeye na yule. Inatakiwa tuwape watu, yani tuelimishe kupitia kitu fulani. Kuna vitu ambavyo havipo tena ndani ya watu, natakiwa tuwaaminishe. Mimi siwezi nikaongea sana kwamba ilininufaisha. Kunufaisha ni kunipa thamani ama valeri fulani. Umoja Tanganyika haikunipa thamani mimi. Nilikuwa na thamani yangu na hadi sasa thamani yangu ninayo. Nilikuwemo kwa sababu inatakiwa tujaze kitu fulani kwa watu. Yeah.
Amadap Amido, utofauti gani kwa sasa? Utofauti gani ambao uko nao kwa sasa na hapo nyuma?
Utofauti siwezi nikasema kwamba ni na utofauti gani, kwa maana watu wanajua nina utofauti gani sasa hivi toka na zamani. Mimi ndo yule wa zamani, jina ni moja, uliyemfahamu zamani, uliyemtambua ndo mimi. Kama umemwona kweli kashabadilika ni wewe. Yaani ni watu ndo wanatakiwa waniambie kwamba wewe umefikia hapa na umekuwa hapa sasa hivi. Nikisema kwamba mimi nimeshafikia hapa, utakuta kwenye mtandao wananiambia kwamba hujafika sehemu. Na mimi naamini nimeshafika sehemu ya.
Na mtandaoni huko kuna zuka mengi, sijui wewe tuna kiburi, ukitumia message saa hizi bana unaijibu siku tatu, eti sijui vipi, maneno maneno tunajua sisi waambia tunapata mengi sana.
Yeah. Yeah. Basi unajua ni vitu vya kawaida ndugu yangu. Unajua nini? Nimeshakuwa msanii na majukumu, mambo yanakuwa mengi. Unajua nina familia. Natakiwa mimi mwenyewe niishi. Mtandao pia upo. Natakiwa pia nitafute connection. So nitakuwepo tu muda wote kwenye simu. Ni kweli na message nyingi, ukiingia kwenye WhatsApp yangu kuna message ya watu wengi wanataka niwajibu. Facebook kuna message, Instagram kuna message pia. Mimi pia wajue na wafahamu kwamba nataka niongeze idadi ya watu wengine ambao mimi nawatafuta. Yaani wakiniona kwamba mimi na uburi fulani ama nakuwa mburi, mimi pia kuna watu ambao nawafikiria kwamba wananipotezea. Kwa maana kuna watu ambao pia mimi nawaandikia hawanijibu. Sio swala la uburi, ila ni ubize tu, mambo inakuwa mengi. Yeah.
Nikumbushe ni yeye aliweza kufanya ngoma na Kayumba Mwasi, hata hivyo alienda kufanya ngoma na Nay wa Mitego ambaye alienda kwa Yataniua. Hata hivyo aliweza kutuachia bonge la kitu ambayo alienda pia South Africa, Johannesburg, akaenda kuachia ngoma iliyoenda Jorolina. Ndio niko naye hapa tunapiga story kama tunavyoenda kumalizia. Amadap Amido, tumesha enjoy Mwasi, tumesha enjoy Yataniua, tumesha enjoy Jorolina.
Yeah. Yeah.
Nini tutegemee haswa wakati huku tunaona game linazidi kupamba moto, watu wengine wanaachia huku chini chini, mistari inaenda kabisa, vitu vinachika chika huku. Sijui wewe wanasema ndo unafulia sasa,
Ni kweli wanaweza akafikiria hivyo, kwa maana mimi pia nimeona ni kama wameshaingizwa na hiyo akili ya kusema kwamba mimi nitarekodi bado hapa. Wameshaingiza hiyo akili ya kusema kwamba mimi nitafanya video tena ambayo ina local, quality ya local. Sijafulia, nina kazi ambazo zipo nyingi, na bado kama wewe ni shabiki wa Amido, wewe kama ni shabiki wa Zamo Music, nina kazi ambazo nitaziachia. Kikubwa na neno ambalo mimi nazidi kuongea ni afya kwanza, mziki kisha. Siwezi nikafanya kazi wakati afya sio nzuri.
kwa sababu afya sio nzuri.
Yeah.
Ina maana tulivyo hivi unaumwa au tuambie bana tujue, ili tujue nini wapi pa kupeleka, tujue nini cha kufanya.
Hamna, sio lazima, kwa maana nikiambia mashabiki kwamba naumwa itakuwa ni kitu ambacho sio poa.
Poa sana bana, tunaporomoka kwa namna hii. Amadap Amido, tumeziona kolabo mbili kubwa umezifanya.
Yeah. Ndio.
Je, inayokuja ni kolabo au itakuwa binafsi?
Mimi sio mwongeaji sana. Na nisiwe mwongeaji. Natakaga kufanya siku zote kazi zangu kwa ukimya na natakaga kustukiza siku zote.
Kwa ukimya.
Kama itakuwa collaboration basi mtajua kisha, ama muda ambao nitaweka cover, aidha muda wa kushoot nitaweka behind the scene kwenye status yangu na kwenye page yangu ya Facebook na hata kwenye account yangu ya Instagram. Wao ndo watajua. Yaani nitatamani wenyewe wagundue siku hiyo ambayo nitaposti. Yaani nikitoka, kwa maana nitatoka muda si mrefu, nikimaliza tu ambavyo navyofuatilia na nikimaliza kwenye matunzo, nikitoka kwenye matunzo, basi mimi nitaenda kuachia video na kufanya promotion. Kwa maana kikubwa ambacho kinanifanya sana mimi nitoke ni promotion, sio tu kufanya video. Natamani siku moja cameraman wangu mimi, yani nianze kuanzia audio hapa nyumbani, video hapa nyumbani, nitoke tu nikafanye promotion.
Ukiwa CEO wa Zamo Music, kwa sekunde chache tu, maana nilitaka kama kusahau hili swali.
Yeah. Yeah.
Katika moja ya interview ambayo tulibahatika kuifanya na msanii fulani, je, kuna ndoto yoyote au mpango yoyote ya kumuongeza mtu ndani ya Zamo Music?
Ndio. Zamo Music Ni idea fulani ya kuja kuwa lebo. Na kwa sasa hivi sijakuwa na uwezo wa kumsupport msanii yoyote kibinafsi mimi, na ndo ukweli. Sijakuwa na uwezo wa kumsupport msanii yoyote, ila nina imani kesho ama kesho yake natamani nije kuwa mtu ambaye anamtoa mtu fulani pia kumfikisha sehemu fulani, ila kwa sasa uwezo haujakuwepo.
Uwezo hujakuwa.
Yeah.
Ya, basi hiyo itakuwa tutalifuatilia kwa mbele.
Yeah.
Bana Amido, muda unaenda na najua una mengi na majukumu.
Ndio.
Kwa kuwa tupo mbele hapa, ningekuomba uweze kuwaambia Wambea nini unawaandalia na nini haswa ambacho kinakuwa zaidi kinakukera upande wa wasanii wenzako, hata hivyo mashabiki zako ambao wanashindwa kuelewa majukumu ulionayo.
Yeah. Yeah.
Itakuwa vyema ukiwaambia watazamaji wetu na Wambea wanaokutizama kwa dakika moja, itapendeza sana.
Kwa wasanii hapa nyumbani kwanza naweza nikagamia sana kwa wasanii wasenge. Nikisema usenge maana ni ujinga, wasanii wajinga wasiojielewa. Kwanza mnatakiwa kujua mimi ni msanii na mimi ni namba moja wenu. So lazima unirafikie kisha uninafikie. Na wanasemaga siku zote mtu akishatangulia jitahidi umshike hata kwenye kucha. Kwa sababu gani? Anakoenda akisikia mguu umetikisika huku, akiangalia chini kwamba nimeona ni fulani ndo kanishika, naweza nikamtoa ambapo alipo pia nikamfikisha sehemu fulani. Mkitaka kufika mnatakiwa mkubali mtu ambaye mnaye. Nikisema hivi namaanisha makubwa sana.
Naona kabisa unaongea.
Ya, ni kitu kikubwa ambacho nakiongea kwa maana nimegundua wasanii wengi hawajui nini wanachokifanya. Mimi hadi niwe hapa ni kwa sababu nilikubali watu ambao walinifanya mimi nifike hapa ambapo nilipo. Na kama mkuweza kunikubali, mkininafikia mimi, ujue ni kama unanafikia kazi zako, kwa maana mimi ndo nawawakilisha. Na ukishinda kunikubali ni kama unaua kazi zako mwenyewe. Nina uwezo wa kukufanya ufike sehemu, sina uwezo wa kukubania kwa maana Mwenyezi Mungu ndo ana uwezo wa kubania. Kama kuna wasanii wakubwa ambao walitoka hapa wananipa support na kuongea makubwa kwamba umefanya kitu ambacho sisi tulikuwa nakitaka kukifanya leo, siwezi nikataja wasanii manake wameona umuhimu. Na siku zote kitu ambacho nakuwa nikigundua na nikielewa kauli ya baba ambaye ananiambia. Baba akasemaje? Kwamba siku zote sehemu ambako umekuia wanatakaga siku zote wakuone uwe kama ulivyokuwa toka zamani, na hawakubaliki sana kwenye mafanikio yako, na watakagi sana siku zote wakuone ukifanikiwa, wanatakaga wakuone kwa hali yako ya zamani ya tofauti. Basi kikubwa mnatakiwa mjikubali na mkubali ambaye mnaye, kwa maana ukishinda kumkubali ambao naye ni kama kufika kwako pia ni kugumu. Nilimkubali ni wa Mitego, nilimkubali Kayumba, ndio maana hatua yangu imesogea. Nimepewa support na wabro. Naye kukuposti sio kitu kidogo. Kayumba kukuposti sio kitu kidogo. Alafu nina vitu ambavyo nimefanya na Kayumba ambavyo sidhani kama nitavifanya na msanii mwingine. Sio kitu kidogo. Yaani kama ukitoa utu huwezi ukafika sehemu. Yaani ukiona naongea hivi kuna kitu ambacho kinanikera kwa wasanii ambao hawajafika sehemu ila wanajifanya kwamba wameshafika sehemu. Ni vitu ambavyo vinaumiza, hamwezi mkafika sehemu ndugu zangu.
Bana Amidoarp Amido, wacha nikwambie kwamba sisi Wambea tunakushukuru kwa nafasi hii.
Yeah.
Tusimalize yote leo.
Yeah.
Tupo wengi, nafikiri watafuata interview, nafikiri wengine watatamani kukutafuta kwenye pointi nyingine.
Yeah.
Katika utangazaji tunasema engo, ama katika Kifaransa tunasema angle.
Yeah.
Wenda mimi nimekuja kwa engo hii, wenda mwingine akikutizama mtangazaji mwingine atakuchukua kwenye engo nyingine kupitia interview hii ambayo tumeifanya.
Yeah.
Wambea tukupatie shukrani, kila laheri kwa kazi zako ambazo unaziandaa kuzifanya, lakini itapendeza sana ukiwa pamoja na sisi Wambea, ukiwa pamoja na media zote za nyumbani kuweza kuwapatia kazi ambazo unazifanya, itakuwa inapendeza sana.
Yeah. Asante. Ndio.
Wambea tunakwambia shukrani sana bana.
Asante sana mzee, nashukuru na imani kazi zangu ambazo ninazozifanya na zitakazokuja zitawafikia, na muda ambao mimi nipo bado na uwezekano kufanya pia interview na media nyingine ambazo zitakuwa na muda, na kama siku zitatosha basi tutakuwa tupo wote pamoja, kwa maana media za nyumbani pia zinatupush. Asante sana bro.
Shukrani sana. Shukrani sana kabisa Mbea mwenzangu. Ni hivyo tumehitimisha nafasi yetu ama kipindi chetu ambacho tulikuwa naye Amido Amadarp, Katika nafasi hii ya Umbea Kwetu TV. Nikukumbusha kitu kimoja, endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu. Usisahau pia kwenye page Facebook tunapatikana, unaweza kaandika tu Umbea Kwetu TV, utakuwa unatupata bila shaka yoyote. Mimi ni Deloka Lubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Kwenye kamera nikwambia kule ni Delkis Delphin ambaye yuko kule, wacha nikwambie alamsiki.